Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane pamoja Zaburi ile ya 19 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 14. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Amen. Tukae tafadhali.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa,
Somo la pili tunalipata kutoka Yoshua 24:19 hadi 22. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hatawasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kumtumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza badala ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tukimtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.